Donald Trump ameonya kwamba iwapo ndege za Venezuela zitaruka juu ya meli za wanamaji za Marekani, Marekani itachukua hatua ya haraka ya kuzidungua. Onyo lake linakuja baada ya Venezuela kurusha ndege za kijeshi karibu na meli ya Marekani kutoka Amerika Kusini kwa mara ya pili ndani ya siku mbili. Maafisa wa Marekani walithibitisha taarifa hiyo. Ripoti hizo zinafuatia shambulizi la Marekani dhidi ya kile maafisa walisema ni meli ya kubeba dawa za kulevya kutoka Venezuela iliyoendeshwa na genge, na Marekani iliwaua watu 11. Rais Nicolas Maduro amesema madai ya Marekani kuhusu Venezuela si ya kweli na kwamba tofauti kati ya nchi hizo hazihalalishi mgogoro wa kijeshi. Venezuela daima imekuwa tayari kuzungumza, kushiriki katika mazungumzo, lakini tunadai heshima, aliongeza. Alipoulizwa na waandishi wa habari katika ofisi ya Oval siku ya Ijumaa nini kitatokea ikiwa ndege za Venezuela zitaruka juu ya meli za Marekani tena, Trump alisema Venezuela itakuwa matatizoni. Trump alimwambia jenerali wake kwamba anaweza kufanya chochote anachotaka ikiwa hali itazidi kuwa mbaya. Tangu arejee ofisini mwezi Januari, Trump amekuwa akizidisha juhudi zake za kupambana na ulaguzi wa dawa za kulevya huko Amerika Kusini. Maduro ameshtumu Marekani kwa kutaka mabadiliko ya serikali kupitia vitisho vya kijeshi. Mimi ni Baraka Peter. Hii ni BMTV Tanzania. Endelea kutufuatilia hapa YouTube kwa kulike, kukomenti pamoja na kusubscribe. Pia usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili na wenyewe waweze kuwa sehemu ya BMTV Tanzania. Kwa heri kwa sasa.